Hii ni Aqida Online TV.
Ndugu mtazamaji wa Aqida TV, mimi jina langu ni Dr. Yahya Mulumba au Dr. Yahya Rashid, napatikana Chamazi Azam Magengeni Mbande. Leo nataka niwatengezie, niwape somo zuri hususan kwa wakina mama na wakina baba. Ndoa zetu au ndoa zenu zinakuwa na matatizo sana, mimba zinatoka toka, zinaharibika kwa matatizo mbalimbali. Wako wanaopata imani za kishirikina, wanakwenda kwenye sehemu zao, wanajua kwa imani zao, lakini nataka niwarudishe kwenye science. Kwenye science ambayo itakufahamisheni vizuri sana kwa nini mimba zinatoka toka sana. Ndugu mtazamaji wa Aqida TV, nataka nikwambieni ulaji mbovu wa vyakula mbalimbali tunavyokula vinaleta matatizo sana, kwa sababu hata wazungu wenyewe wanakuambia 90% of chronic diseases comes from unhealthy stomach. Kwa maana ya kwamba kwa Kiswahili asilimia 90 ya magonjwa sugu yanaanzia tumboni. Ni ulaji mbaya na unywaji mbaya, vilivyo ambavyo unakuwa unavitumia wewe. Ndugu mtazamaji wa Aqida TV, vyakula ni vizuri tunavila ambavyo kwako wewe ni halali, kwa mwingine ni haramu. Kwa sababu kuna mwingine ni haramu yake kwa sababu akila anasikia kiungulia, anasema mimi kwangu sili muhogo. Kwake ni haramu yake yeye, lakini kwako wewe unakula muhogo ni halali kwako, hauna madhara. Sasa ulaji mbovu wa vyakula bila kujitambua unaleta matatizo sana katika vyakula, hususan kwa wakina mama wanakula vyakula sana visivyokuwa na maana. Tuchukulie mfano, tokea mimi nakuwa mdogo sijawahi kuona mpaka najitegemea, natoka nyumbani kwa wazazi wangu, sijawahi kula muhogo wala kiazi cha kukaanga kijijini kwangu nilipozaliwa. Sijawahi kabisa kuona muhogo wa kukaanga wala viazi vya kukaanga. Maana kitafikia sasa mpaka hata maboga watakuja kukaanga. Huu ni msiba mkubwa sana. Hivi ni vyakula asili. Kuna profesa mmoja Mmarekani anaitwa Profesa Reginald Berg. Yeye aligundua kwa tafiti zake binafsi, yuko Marekani, hakuna muhogo, hajui kulima muhogo, lakini aligundua kwamba asilimia 90 ya vyakula vinatakiwa asilimia 80 ya vyakula vitoke ardhini, asilimia 20 ndio vyakula vya juu kama mahindi, mtama na vitu vingine vingine, lakini asilimia 90 inatakiwa viwe vimechimbwa chini, vyakula vya mizizi, kwa maana kwamba viazi, mihogo, magimbi na kadhalika, na vinavyotambaa kama maboga. Lakini sasa walaji ni sisi wenyewe, wakina mama. Sasa imefikia pahala wanakaanga viazi, wanakaanga mihogo, mafuta yale yale yanatumika kwa muda mrefu sana. Mwisho wa siku anakula vile viazi na mihogo ya kukaanga na kachumbari zake ameshakatakata anakula. Mwisho wa siku huyu mwanamama anaanza kuhangaika. Mboga zenyewe za majani anazichemsha mpaka zinalainika, zinakuwa kama mlenda. Sasa kuna kitu kinachoitwa chlorophyll ambayo ni rangi ya kijani, ile uchanikiwiti ya mboga ya majani inatakiwa ipatikane katika mboga iingie, na ule ndio mswaki wa kwenye damu, mishipa ya damu inatakiwa ipigishwe mswaki. Ile rangi ya kijani inapoingia ndani ya mwili wa binadamu inakwenda kufanya kazi na kuleta virutubisho vizuri. Sasa ndugu mtazamaji wa Aqida TV, nataka ufahamu kwamba ulaji mbaya, mapishi mabaya yanaathiri sana miili yetu. Hata wewe mwanababa leo hii unakuja unalalamika kwamba unashindwa kuweka ujauzito kwa mke wako, na mwanamke hapati mimba, analalamika labda matatizo ni ya wewe mwanaume. Mnaanza kusukumiana matatizo, kila mmoja anahusika kwenye hili. Kwa hiyo kila mmoja ni mwathirika katika vyakula hivi hivi. Unatakiwa ujue kabisa hili ni jambo la kufahamu, na hususan kwa wewe mwanamke nao vile vile ujitambue kwamba kuna vitu ambavyo unavitumia sio sahihi katika vyakula na katika hedhi yako. Wewe mwanamama, jua kabisa kwamba tumia vitambaa vya asili na usitumie vitu vya kisasa, hizo mnazoziita pedi. Ni matatizo makubwa mno mnajiletea, kiasi ambacho inasema hususan vitu vya kisasa, wakina mama wanatumia vitu vinavyoitwa pedi vya kufunga kuzuia damu yao ya hedhi.
Tena samahani, hebu rudia tena hapo. Sawa kabisa. Ya kisasa.
Lakini wakina mama wa zamani
Naam.
Sheikh Salum, wakina mama wa zamani mpaka waliotuzaa sisi walikuwa wanatumia vitambaa vya kawaida na anafua na kuvianika vya asili, nguo, kanga ile inakatwakatwa, inakuwa ni vitambaa vyake special, anavihifadhi vizuri.
Naam. Ya asili. Mashaallah.
Inakuwa ni salama kabisa, hakuna bakteria. Lakini sasa hivi wanatumia vitu vya kisasa vya kitaalamu wanaita pedi, anafunga vile, vina matatizo. Si huyu biashara ya mtu, lakini binadamu anatakiwa kutumia akili. Kama wewe unakaanga mihogo, si huyu biashara yako, unaweza ukatengeneza mkakati ukasema, mimi sikuuzi viazi vya kukaanga, nauza viazi vya kuchemsha, nauza mihogo ya kuchemsha. Na hata nyinyi walaji mkiamua mkiandamana kwa njia ya kisaikolojia, unakwenda pale, unavyo viazi vya kuchemsha?
Naam.
Ah, sina. Unaenda kule, unazo viazi vya kuchemsha? Sina.
Au vya kuchoma.
Viazi vya kuchoma, mihogo ya kuchoma ipo? Sina.
Sahihi.
Wakienda watu watano mkiandamana namna hii, mwanamke anasema kesho mimi nitatengeneza vya kuchemsha.
Sahihi kabisa.
Tayari mnaanza kuwabadilisha watu kisaikolojia. Hivi vitu vinaathiri sana mfumo wa uzazi, na hasa katika gynecology, mfumo wa mfuko wa uzazi, somo hilo unakuta mwanamama anaenda hedhi mara mbili, matokeo yake inakuwa ni matatizo makubwa sana. Anapata ugonjwa unaitwa PID.
Kumbe dokta, hata watoto wanaofungwa hii nani pia inaweza kuwaathiri.
Pampers ni mbaya sana.
Naam. Subhanallah.
Pampers ni mbaya sana, zinasababisha mtoto anakuwa ni kikojozi, kwa sababu kishazoea yeye kukojolea humo humo, mpaka anatolewa ile pampers, yeye ameshazoea ni kulala na kujikojolea. Kwa hiyo hajazoeshwa kuamshwa au kutengwa. Lakini wamama wa kizamani, ana mtoto ajisikia analia tu, anajua huyu mtoto sasa anataka kukojoa, anakwenda anamweka kwenye miguu yake, anampanga vizuri, anajisaidia haja ndogo, matokeo yake anakuwa na afya nzuri.
Mashaallah, uzoefu.
Lakini mtoto anakuwa ni kikojozi mpaka anafika sekondari, kwa sababu alianzishwa pampers, anajikojolea tu humo humo. Basi mazoea ni yale, mazoea yameshakuwa yanajenga hiyo. Tumeshana Sheikh Salum
Anaathirika vipi yule anapokuwa na hali kama hiyo?
anaathirika hivyo kwa sababu tayari yeye inafika pahala mpaka sasa kama ni binti anashindwa kuja hata kupata mchumba, anakuwa na lile tatizo la kujikojolea. Nishaidiwa na wasichana wengi sana mimi, anasema mama wa mama zao wanasema binti yangu mimi anakojoa mpaka sasa hivi yuko form 4. Nitamsaidiaje? Siwezi kumtaja jina, lakini wanapatikana hapa Chamazi, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Wengi sana hapa mitaani Mbande wapo, wamenifuata mimi, nikawa najaribu kuwafanyia uchunguzi kwa kuwahoji kisaikolojia. Mpenzi ndugu yangu mtazamaji wa Aqida TV, hili ni tatizo liko sana katika jamii yetu. Pampers hizi wanazofungwa watoto, anajikojolea tu mpaka inafika pahala anazoea kujikojolea, sio kwenda kukojoa tena. Hili ni tatizo kubwa sana.
Dokta, unashauri nini mbadala?
Na washauri sana watoto wa namna hiyo wakuwe hivyo hivyo. Akilia tu anaamua, analia mtoto, basi unamwambia huyu mtoto njoo, njoo nikupeleke uende chooni. Anakwenda anajipanga, si lazima afike chooni, lakini anamfua ile nguo yake, bukta yake, basi anakwenda anajisaidia mtoto, anazoea. Kwa hiyo mtoto kama mchanga vile vile bado hajaanza, unamzoesha kwenye miguu, mama anamzoesha kwenye miguu yake, anampakata, anajisaidia, basi hali ni unakuta mtoto namna anakuwa analia tu, anajua kabisa mimi sasa wakati wangu wa kujisaidia. Mama anajua akishazoea huyu mtoto analia ni usingizi.